Madam, habari yako?
Salama tu.
Nenda kama nani?
Kwa majina naitwa Lisa Jesse. Na pursue social work hapa ustawi wa jamii. Yeah.
Hongera sana kwa siku ambayo umeisubiri kwa hamu sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Pengine labda ungeshare na sisi safari yako ya masomo na leo na graduate ilikuwaje?
Miaka 3 sio mchezo. Yani ilikuwa ni nzuri in short, yani ilikuwa ni wakati mzuri, ilikuwa ni safari nzuri, lakini changamoto ni nyingi. Unajua in every step ukigraduate tunaambia lazima upitie zile process kusema kwamba kuna falls, kuna downfalls nyingi za ambazo unaweza ukakutana nazo ambazo zinakupa kama huwa mara nyingi zinakuwa kama challenge ambazo zinakupush wewe kwenye mafanikio yako. So it was not an easy task, lakini ilikuwa nzuri sana. Yeah.
Na kuna wanafunzi wengi wakikutana na changamoto kama ambazo umezungumza huwa wanaacha chuo au wanasema mimi kusoma sitaki tena. Kwako ulitumia njia gani kuhakikisha kwamba unaendelea kusoma zaidi?
Kwa kweli yani chuo hapa bana, kila mtu amekuja na kila mtu ana mambo yake, ni focusing tu. Ukishaamua kwamba mimi naamua kusoma, unasoma. Yani kuna wale wengine mtu mwingine anayumbishwa kidogo na changamoto anaamua mimi siwezi, but yani ukishasema kwamba mimi sasa hivi nasoma, you just focus, yani unasoma, hakuna kitu kigumu kwa kweli.
Na katika chuo hiki umegraduate katika faculty gani?
Social work, ustawi wa jamii. Yeah.
Na ni degree au ni masters?
Diploma ya maths.
Oh, wow, hongera sana.
Yeah, nashukuru sana.
Na unaposikia taswira wakikwambia kwamba kitaa, unapata taswira gani kama msomi?
Huko mtaani wanatutishia tishia. Tutasema mtaani kugumu, mtaani kugumu, njoeni. Tunakuja kwa kweli. Watupokee tu, yani hamna namna. Ajira ziendelee kuja. Yeah.
Na kwa mtazamo wako unaona kama kweli wanaoyasema kwamba mtaani ni pagumu ni kweli?
Mi siamini bana. Kunaga mkate mgumu mbele ya chai. Sisi we are well educated, tunaamini kwamba tunaweza, yani tunaweza. Kwa ni vitu ambavyo we can make it yani. Yeah.
Na umesema ni wasomi kwamba mnaweza. Kwako wewe namna gani unaweza ukaenda sasa ukapambana na changamoto ambazo ziko mtaani, wanakuambia ajira ni chache, wasomi mmekuwa wengi. Utafanya nini ili kuhakikisha kwamba unaweza ukalingana na soko la ajira?
Tatizo wasomi wengi wa sasa hivi wanaamini kwamba lazima ufanyie kazi ulichokisomea. Tunaamini kwamba kuna vitu vingi tunaweza tukafanya tukapasua. So lazima kama ninachukua social work ukasema kama mimi I'll deal with social work. So kwamba unaweza ukachukua social work, wengi wao wanasubiri ajira, lakini unaweza ukafanya vitu vyako ambavyo vinaendana na career yako ambayo umeisomea na unaweza ukafungua kituo, unaweza yani popote pale unaweza ukaenda ukafanya counseling, ukafanya vitu vingi ambavyo vinaweza vikamfanya mtu kuweza kukupa wewe nafasi ya kukuajiri katika ofisi yake.
Kwa mfano ukipewa nafasi ya kuchora ramani ya ndoto yako baada ya kuwa umemaliza, ni vitu gani ambavyo unaweza ukavianza kwa haraka sana kuifanyia kazi katika kitu ambacho umekisomea?
Yeah. Kwa kweli changamoto ambazo zinatokana na faculty ambayo nimeisomea social work ni mambo ya child abuse. Kusemea mambo ya child abuse, unyanyasaji kwa watoto imekuwa ni kubwa sana. Watoto wanabakwa, watoto wanalawitiwa, watoto wanafanyiwa ukatili mkubwa mno ambao unawafanya wewe kuto kwenda sehemu ambao wanatamani kuwepo, kutosoma, yani wanakatisha ndoto zao wakiwa bado wadogo. Mimi napenda sana kudeal na watoto ambao wanapitia changamoto kama hizo, kwa sababu ninaamini hata wengi wetu sisi ambao tunasoma hapo tulipita katika hiyo nyanja ambao wao wanapitia na hizo changamoto ambazo zipo, lakini tukapasua. Lakini all in all tunaamini kwamba ni focus ya maisha ndio iliyotufanya tufike hapa tulipo leo. Yeah.
Na kama msomi, unafikiri ni kwa nini kumekuwa na ongezeko kubwa la mambo ya unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto na makundi mengine?
Mimi naona kikubwa sana ni awareness. Ni watu wanakuwa hawapati ile awareness ya kuhusu human rights, haki za binadamu. Kwa sababu tunaamini kwamba binadamu wote tuna haki zetu, lazima zifuatwe. Tunakuwa hatupati ile elimu kwamba binadamu we have our rights, kwamba tunabidi tuishi na watu vizuri, tunabidi tuheshimiane, tunabidi yani kuna vitu ambavyo tunabidi tuwe navyo sisi kama humans ambazo zinaweza zikatufanya sisi tujihisi fresh. Kwa hiyo mimi naamini kwamba watoto wanapitia changamoto hizo kwa sababu tu ya hao vijana wadogo wadogo ambao wameshindwa kupata hiyo elimu ya kuwatunza hao watoto. Tunaamini kwamba watoto wote ni watoto wa jamii. Tunaamini kama watoto ni watoto wa jamii. Mtoto wangu ni mtoto wako, mtoto wako ni mtoto wangu. So tunabidi tuwatunze hao watoto waweze kuwa Ku aim higher katika careers ambazo wako nazo.
Na wito wako ni upi sasa kwa jamii kuhakikisha kwamba wanaweza kuzifahamu haki zao za kimsingi na kuhakikisha kwamba kundi la watoto na makundi maalum wanaweza kuzipata haki zao kwa haraka sana?
Okay. Mimi naona kama serikali ifocus sana katika kuwalinda hawa watoto. Tunaweza tukawalinda katika njia nyingi through hizi policies ambazo tumewekewa, waweze kuzifanyia amendments policy fulani hivi, na hata zile sheria ziwabane watu ambao wanafanya hiyo child abuse waache, kwa sababu tunaamini chochote ambacho kinawekwa kama ni sheria lazima mtu afate, na asipofuata anakiuka, na sheria lazima ziwekwe sheria ngumu ili watu wasiweze kufanya matendo kama hayo. Yeah.
Na imeonekana kwa sasa wanawake wanapewa nafasi kubwa sana, na huoni kama mnakuwa tunawakandamiza watoto wa kiume kupata haki zao pia, kwa sababu wanawake wanapata nafasi kwenye nafasi mbalimbali, aidha kwenye uongozi, kwenye nini? Huoni kama nafasi ya mtoto wa kiume kama inadidimizwa kwa namna fulani?
Asidhani, kwa sababu tunaamini kwamba yani huwa wanasema kwamba umewezesha mwanamke, umewezesha taifa, umewezesha jamii. Tunaamini kwamba wanawake sisi tuna kale ka huruma fulani hivi, tuna ule utu ambao, yani I don't mean kwamba wanaume hawapewi au hawana hiyo kitu, lakini at least wanawake ndio maana tumepewa hata ile jukumu la kwamba sisi tutazaa kwa uchungu, cause Mungu hata yeye mwenyewe aliona kwamba sisi tunaweza, na ndio maana tukapewa hiyo hicho kibali kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo tunaamini kwamba sisi hapa tunaweza, na ndio maana walitupa hivyo. Kwa hiyo sio kwamba sisi tunapewa fursa sana, it's just kile kibali tulichopewa ambacho kinatufanya sisi kuwa hapa tulipo. Wanaume wanaweza, sio kwamba hawawezi, of course, yeah.
Na wakati wa nyuma kidogo wanawake walikuwa wanafanyiwa vitendo vya kinyanyasaji, vya ukatili, na ikawekezwa nguvu kubwa sana kisha kwamba wanawasaidia, wakalisahau kundi la watoto wa kiume, na kwa sasa imeonekana kama watoto wa kiume ndio wamekuwa kwenye hatari sana kuliko watoto wa kike.
Kweli, ni kweli kabisa, hilo uko sahihi kabisa. Watoto sasa hivi wameharibika sana, watoto wa kiume, yani mashoga wako wengi mno, yani mno, yani ni kitu ambacho tunatakiwa tuikalie mkazo sawa sawa, yani ili watokane na hizo changamoto. Changamoto ni nyingi, wasiwasahau watoto wa kiume. Mimi ndo naweza nikasema kwa wito ambao naweza nikawashauri kwamba wasiwasahau watoto wa kiume, kwa sababu tunaamini kwamba wao ndo baba na wao ndo vichwa vya familia. Kwa hiyo wao wakipotea kunakuwa hakuna familia, there is no amani, yeah.
Hongera sana kwa hatua ambayo umefikia. Nipende kukushukuru sana, lakini nipende kuambia karibu mtaani.
Asante sana, nishakaribia.
Asante sana.
Asante.